Hii ni Maisha Kamili, tu uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Na leo tuko katika mwendelezo wetu ule ule wa kuendelea kujifunza Biblia kupitia miongozo.
Biblia. Yes.
Tuko somo la 5.
5.
Nasogea.
Tunasogea.
Somo la wiki hili linasema ghadhabu ya Mungu.
Ghadhabu.
Ghadhabu. Huku tumeonyesha upendo, Mungu mwenye hisia anayetupenda. Sasa leo hii upendo kumbe na ghadhabu.
Upendo na ghadhabu.
Basi kabla ya kwanza tuweze kupata ombi. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaleta sifa na shukrani kitini pako pa enzi kwa namna ambavyo ulikuwa pamoja nasi wiki iliyopita. Wiki hii pia hekima yako ifungue.
Yes. Tunafungua.
Tupatie roho wako wa kujifunza tukaelewe maneno yako haya kama yalivyofunuliwa kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina.
Fungu letu la ukalili la wiki hii linatoka kitabu linalobeba, linatoka Zaburi 78 fungu la 38.
Linalobeba somo lenye lina tupe.
Linasema,
Huh?
lakini yeye kwa kuwa anayo rehema
Yes.
husamehe uovu wala haangamizi, mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake,
Yes. Huipisha mbali hiyo ghadhabu yake.
wala haiwashi hasira yake yote,
Aha.
wala haiwashi hasira yake.
Hasira yake yote. Hilo linafaa kwa kweli, sio tulikae kichwani mpaka moyoni. Rudia.
Zaburi 78 fungu la 38. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema
Anayo rehema. Kwa kuwa yeye anayo rehema,
husamehe uovu wala haangamizi,
husamehe uovu wala haangamizi.
mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake,
Mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake,
mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
wala haiwashi hasira yake yote. Ushaiona hasira ya Mungu ya namna hii kwenye maisha yako? Tukianzia yani, kabla tujaingia kwenye somo, Mungu ni wa namna hiyo,
Kwa kweli mimi naona Mungu amekuwa na rehema sana katika maisha yao. Yaani Mungu ameniwakia kweli kweli mpaka
haiwashi mpaka mwisho, haiweki pige volume mpaka mwisho.
amekuwa na rehema. Amekuwa na rehema.
Kwanza ile wazo tu kwamba upendo una hasira, wengine ni watatize, kunakuwa kama kuna utata.
Utata, tungo tata.
Yaani wewe Mungu ambaye masomo yaliyopita hapo sawa, ana upendo, ana upendo.
Alafu leo ana hasira.
Sawa, ana wivu, tunajua ana wivu nini, hasira.
Kitu kigeni.
Lakini ukisoma katika Agano la Kale, ukija kwenye Agano Jipya, Mungu ni huyo.
Mmoja.
Wengine wanasema Mungu wa Agano la Kale ndio ana hasira hasira kidogo.
Ndio ana hasira zaidi yeye.
Mungu ana Agano Jipya anaonekana katika Yesu Kristo.
Pole mpole.
Sasa kaa mkao, tutaenda kuangalia masomo, somo hili la tano, tutaona Mungu wa Agano la Kale, Mungu wa Agano Jipya ni Mungu ambaye upendo wake una hasira. Mungu ni yule yule.
Yule yule.
Na hasira hii tunaweza tukaioanishaje hasira ya Mungu? Ni kama ya kibinadamu?
Hapana. Wiki iliyopita pia tuliona hasira ya Mungu au wivu, hata wivu. Tena natumia neno wivu wake unawaka moto.
Yeah.
Ni ya kutaka mtu aachane na uovu, aachane na kutumikia miungu mingine, aje kwake yeye, ya wivu, ya kumuita mtu arudi.
Hallelujah. Tutaenda kuangalia hiyo maana uliyoitamka kimaandiko. Maana kuna watu mpaka sasa hivi wanadai wao wanakasirika hasira ya Mungu, wanadhuru watu, wanaharibu uumbaji wa Mungu, wanaharibu watu, lakini wanatumia jina la Mungu. Madikteta hao. Twende somo la kwanza kabisa kabisa katika mfululizo wa masomo haya linasemaje?
Kuhuzunishwa na uovu. Kuhuzunishwa na uovu.
Huyu ni Mungu sasa.
Huyu ni Mungu sasa.
Twende kwenye Zaburi sura ya 78. Zaburi sura ya 78. Katika Zaburi hii tutaona Mungu akihuzunishwa na uovu wa wana wa Israeli,
Sawa.
na ni aina ya uovu ambao unawaharibu wanaotenda huo uovu na mazingira waliopo. Unaharibu viumbe na uumbaji mzima. Sasa Mungu wa uumbaji wa viumbe achekelee?
Hapana.
Na tunaona sasa Mungu akiwa na Unakumbuka huko nyuma tulikuwa tunazungumza, tunamsikia Mungu kwenye kitabu cha Hosea anasema, oh Efraimu, Efraimu, nikufanyaje? Sasa utaona 78 hii Zaburi 78 ikijaribu huyu mtunzi anasimulia jinsi Mungu alivyohuzunishwa na uovu wa wana wa Israeli. Sasa tutakuwa tunasoma machache. Hebu tuanze na fungu la kwanza.
Fungu la kwanza. Zaburi 78 fungu la kwanza. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu.
Yes.
Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale.
Ishi hapa hapo. Anataka afunguke. Anataka azungumze ya moyoni.
Ya moyoni.
Chungu zote.
Chungu zote.
Haya, twende fungu la 4.
Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
6.
6. Ili kizazi kingine wawe na habari, ndiyo hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao.
8.
Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi.
10.
Hawakulishika agano la Mungu.
Sasa tunaanza kumsikiliza Mungu. Hapa anatamka, anatoa ya moyoni. Amehangaishwa sana. Sasa anataka asimulie haya mambo peupe peupe, huzuni yake. Unajua ukiwa na huzuni lazima utoe yote.
Utoe yote. Toe ya moyoni.
Sasa anasimulia alikotoka nao, walivyomhuzunisha mpaka hapo alipo. Twende sasa mstari wa 10. Kisa na mkasa.
Hawakulishika agano la Mungu.
Hawakufanyaje?
Hawakulishika agano la Mungu.
Sawa.
Wakakataa kuenenda katika sheria yake.
Yes.
Wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha.
Na mambo yake ya ajabu aliyoonyesha. Twende mstari wa 14.
Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto.
Yalikuwa ni maajabu, sio maajabu?
Au ni maajabu.
Endelea.
Akapasua miamba jangwani.
Endelea.
Akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Akatokoteza na vijito gengeni. Akateremsha maji kama mito.
Hayo ni maajabu, sio maajabu?
Ni maajabu.
Maajabu ya pendo lake.
Maajabu ya
Kwa hiyo anatarajia nini kutoka kwa watu kama hawa? Uitikio gani kwa maajabu yote aliyowatendea?
Kwa kweli uitikio wa sio kuongozwa na hofu, bali Mungu ambaye mwitikio chanya wa upendo, wa
Ufurahie mtu aliyekufanyia mambo makubwa kama hayo.
Lazima.
Sasa moyo wa upendo ambao unafanya yote haya, ukikutana na uitikio tofauti, uhuzunike usihuzunike?
Lazima uhuzunike.
Sasa angalia walivyomtenda. 17.
Lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu akasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, yakafurika mito. Pia aweza kutupa chakula?
Hawezi kutufanyia tena. Sasa sikiliza, angalia watu kama walikuwa wameshaanza kuzoea yale maajabu. Mungu si anashushaga nani mkate kutoka juu, maji kutoka mwambani, sijui nini na nini. Wakaanza sasa kama kumkariri, wanataka kumkombani, wanataka wakilia chakula kiwe hapo hapo mezani kwa wakati na namna wanavyotaka.
Wanaotaka wao.
Wakitaka nyama hapo hapo wapi. Sasa ndio anasema wakamtenda dhambi. Ahuzunike asihuzunike?
Lazima ahuzunike.
Twende mstari wa 21.
Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika.
Hiyo ni halali, sio halali?
Halali kabisa. Moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu.
Sikiliza kisa na mkasa, kwa nini anahuzunishwa hapo? Kwa kuwa
Hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake.
yani hawakutaka kumtumania kwamba atawapa kwa wakati wake, atawalinda, atawatunza. Hawakumtumainia. Haya, endelea. Unajua tunatakiwa kusoma yote 78, lakini turukeruke tu kwa sababu ya muda.
24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa. 29. Wakala wakashiba sana, maana aliwaleta walivyovitamani, hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali kinywani mwao. 31. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu.
Hawakuamini matendo yake ajabu. Mwingine sema pumbavu, yani wewe yote hayo huoni. Endelee.
34. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta.
Alipowaua, alipowazaba, Ndipo walipoanza kumtafuta. Sasa walimtafuta kweli kwa mioyo yote, kwa mioyo yao yote. Tuendelee.
Wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. 36. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. 38 sasa.
Isha paka. Yaani mpaka hapo wewe kwamba ndio ungekuwa Mungu. Yaani watu umewachapa kidogo wanarudi, mama nimekosea, sirudi tena, sirudi tena. Kumbe ni hapa tu.
Moyo
Umchape zaidi au usimchape?
kule kule.
Sema
Chapa zaidi.
sasa angalia 38 ambayo ndio imebeba somo la wiki hii. Angalia hasira ya Mungu ilivyo inavyoainishwa hapo.
38. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Unajua wakati mwingine tunadhani Mungu wa Agano la Kale alikuwa ni irritable God, yani Mungu ambaye anakasirika kasirika.
Anagubu.
Ukikosea tu pap cha hapo hapo. 38 rudia tena. Hii ndio inayozungumzia hasira ya Mungu anayehuzunishwa na watu wanaomkerakera kila wakati. Ila yeye je, anarudisha kila wakati? Rudia.
Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipisha mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Tungeweza kuendelea na kuendelea mpaka mwisho, lakini picha tunaipata. Wana wa Israeli wako kwenye seko, kwenye mzunguko. Wanapokea upendo wa Mungu, wanaona maajabu yake, rehema zake, uzuri wake, wananogewa. Afu hawamwamini mtoa upendo na muujiza wao, wanaishia kufanyaje? Wanataka kumcontrol Mungu sasa. Wewe si ni Mungu? Nipe. Nipe. Sasa hicho kinamuudhi Mungu, kwa sababu uitikio wa upendo, upendo huo unapenda imani. Yaani akikupenda mtu anataka kuamsha imani, umkubali alivyo na kwamba anaweza akafanya hivi, hivi ndivyo alivyo.
Sahihi.
Sasa wao walikuwa wanataka kumcontrol kwamba huyu anaweza akabadilika. Kwa hiyo kama ni mkate tupe sasa, kama ni mvua tupe sasa. Mvua imechelewa tu kidogo, watu wanaanza kulalamika. Kwa hiyo mvua ya mwaka huu, ushasikia mtu anasema mvua ya mwaka huu.
Kweli. Mvua mwaka huu.
Kwa hiyo hii sasa anasema inamuudhi Mungu kama mpenzi yoyote ambaye wewe unamtendea shida. Sio shida, hujaoa. Sasa sikiliza, hata ya mtoto mimi nadhani ni tofauti. Mpenzi unamimina moyo, unadhani unafurahia nini vipi upendo kutoka kwa yule unayempatia? Ni pale anapoukubali, anaokubali kwa imani. Sasa kwa mfano sasa umeoa, si ombi ya kukuta, alafu anasema jana si ulinipa hela? Anaamka na wasiwasi, anasema acha hela mezani. Wewe si mwanze, jana nilikupa. Umeona upendo wa Mungu? Hasira ya Mungu. Angalia, ndio ilikuwa seko hivyo. Sasa anasema wanamtibua Mungu. Sasa walikuwa wanamtibua Mungu. Alafu mbaya zaidi kwenye hii hatujasoma yote, lakini anasema sio tu walishia kutomwamini, wakawaamini miungu, sanamu. Yaani mtu yuko tayari kuamini mganga wake wa kienyeji kuliko Mungu anayehubiriwa na mchungaji. Alafu sasa anasema hata pamoja na hayo alikuwa na waka hasira, lakini sio hasira ya kuzira. Tena anachelewa, lakini anawaka hasira, ila hasira ya kumshtua kwamba bwana, mimi sipendi, mimi sipendi bwana. Sasa naomba niseme upendo una haki ya kulalamika kwamba uitikio huo sio sahihi, umedharau upendo wangu.
Una haki kabisa. Una haki.
Sema kitu hapo.
Kwa kweli somo hili limenigusa kihisia mno. Yaani kumbe tunaweza tukamkosea Mungu kiasi hichi. Lakini fungu la 38 mimi naona Mungu ana rehema inayotuita. Bado uvumilivu wake, rehema anatuonyesha, bado nataka itukumbushe kwamba nina uwezo wa kuangamiza, uwezo upo. Lakini kwa nini nitumie huo uwezo? Wewe ni mwanangu, nataka uifikirie kwamba ulipoenda sio siko, na hata akituchapa kwa ghadhabu yake sio kwamba kwa kukuumiza. Hapana, lengo lake sio hilo.
Ushtuke.
Ushtuke, yani rehema ya Mungu inatuita. Hebu shtuka, rudi kwangu. Achana na kukumbatia miungu mingine, mabwana wengine hao.
Sasa nikuulize pia, vipi kama Mungu angekuwa hana hasira kabisa, yani hata kama unamdharau hiyo na hasira yake umwamini na nini, lakini poa tu, haina shida.
Ningeona kwa kwanza tabia.
Rafiki yangu, Mungu anatupenda. Kama tulivyoangalia alivyoonyesha upendo kwa Israeli kama inavyosimuliwa katika Zaburi ya 78, hakika rehema zake ni nyingi mno, anatuvumilia sana.
Amina.
Na akikasirika ana sababu. Kweli tumemuumiza, tumemvunja moyo.
Amina.
Nadhani wito tusiendelee kumvunja moyo tena.
Amina.
Ni wakati wa kuhesabu baraka, ni wakati wa kuhesabu maajabu, mambo ambayo Mungu ametufanyia, na tujiulize, tumefanya sisi Mungu nini?
Amina.
Tumeitikiaje upendo huu wa Mungu? Umeamsha imani kwetu, kumtumainia, kumtegemea, kumtazamia. Kwa nini tusiombe neema Mungu tufanye hivyo sasa? Baba yetu wa mbinguni, uvumilivu wako ni mwingi, rehema zako hazina kipimo, na hasira yako ni ya haki. Una haki kuhuzunishwa kwa maovu yetu, kutoamini kwetu, usahaulifu wetu. Baba, tunakushukuru kwa Yesu Kristo kwa kuwa umetusamehe. Lakini sasa tupe Baba kukufurahisha, tupe Baba kukumbukia wema wako na kukutegemea, kukutumainia siku zote za maisha yetu, ili Baba agano letu na wewe libaki kuwa imara, utufurahie nasi tukufurahie siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amina. Karibu sana. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Rubinza.
Nami Enos Mwakalindile.
Bado tunaendelea kuletea vipindi hivi kutoka katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, na hapa mahali ni Temboni. Karibu sana. Kesho tuna somo zuri, si mwepesi wa hasira. Karibu sana.
Haleluya.
Mungu akubariki.
Karibu sana.